Mkojani akakuelewa na akaingiwa hofu kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakuomba ustazi, uzungumze maneno ya kushiba ili Mkojani aogope.
Hapana. Mimi sitaki aniogope. Mimi nataka bwana Mkojani amuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo anajua nini anachokifanya Mkojani. Ila wazo lenu mlolitoa sio baya, wazo zuri, itabidi tuongozane, tuende kwa bwana Mkojani, tukampe ujumbe huu. Wenda kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala Mkojani, wenda akampoza machungu yake bwana Mkojani. Najua mapepo tu hayo yamempitia Mkojani.
Hata mimi mara kwanza nilijaribu kufikiria. Basi sawa shehe. Basi si unajiandaa?
Tuondokeni, mimi sina cha kujiandaa hapo.
Tunatoka.
Tunaondoka.
Haya sasa. Haya tutoke shehe.
Na wasikilize wazee.
Ni kweli bwana Mkojani, sisi tumekuja na ujio wangu, nimekuja na vijana hawa, vijana wamenifuata, umekuja kuniambia jinsi matatizo yanayojitokeza baina yao na wewe. Kwa hiyo sasa mimi nimekuja bwana Mkojani, kwa nini Mkojani unayafanya mambo hayo unayafanya? Kwa sababu gani Mkojani? Wewe unasema hawa wamekimbia ulisi. Wewe umeukimbiaje ulisi bwana Mkojani? Wakati ameanza kufariki baba yako Mkojani, akafariki mama yako, ukabakia wewe na dada yako. Na isitoshe mali zimeshagaiwa, wewe una mali zako na dada yako ana mali zake. Iweje leo mama yao amekufa, wewe ukaseme hawa wamekimbia ulisi Mkojani? Wapi na wapi Mkojani mambo hayo unayofanya?
Bwana sikia nikwambie bwana. Ustazi wangu ni mtu ambaye tunaheshimiana muda mrefu na urafiki wetu ni wa zamani.
Sasa
Yaani naweza nikasema milele amina. Tumeanza urafiki watoto wote hawajazaliwa long time. Mimi na wewe unajua tulipotoka, unajua tuliyoyafanya. Kuna vitu vipo kimila na desturi na tamaduni, na kila ukoo una mila zake na tamaduni na desturi. Kwa hiyo tukija katika mila yangu mimi ya ukoo wangu na familia, mama yao hawa amekimbia ulisi, hawawezi kurithi kwangu kitu chochote. Mali zote zile ni za kwangu, shamba, nyumba mbili zile na mashamba ya mipunga, vyote ni vya kwangu. Yaani mama yenu wapata. Sasa basi, kama unataka kuua urafiki kwa ajili ya hawa madogo, uwa.
Alafu usiniite dogo. Wewe
Mkojani.
Wewe tulia.
unapozungumza usiniite dogo.
Oa, tulia mwanangu, tulia.
Ndio nishakwambia wewe ongea lakini usiniite mimi dogo.
Tulia.
Udugu ushakufa.
Sikiliza bwana Mkojani. Hapana, hapana Mkojani. Mali wanaikosaje hawa? Mkojani. Wanaikosaje? Afu isitoshe Mkojani, toka madrasa we Mkojani, ulikuwa unaniburuza kweli kweli. Kichwa chako kilikuwa kinafanya kazi kweli kweli. Iweje Mkojani sasa hivi mali ndo zimekubadilisha hivyo Mkojani? Hebu mkumbuke muumba wako Mkojani. Mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala Mkojani. Kuna leo na kesho akhera, kuna moto Mkojani, na wewe sio kama hujui. Wewe unadhulumu mali, utachomwa Mkojani ndugu yangu.
Bwana sikia basi mwanangu nikwambie bwana. Mimi nimeshapanga, nikishapanga nimepanga wazee wangu. Sikilizeni nyie. Sikilizeni tena muelewe vizuri tu. Bwana wewe nielewe mwanangu. Ninachokisema ni kwamba nyinyi mna upande wa baba yenu, baba yenu ana mali alafu nyinyi sio maskini. Hizo ni roho za kichawi.
Wewe lawyer za kichawi kuhusu nini?
Kuhusu nini?
Wewe hujui chochote kuhusu mazingira yetu sisi? Kwa hiyo kama mamangu mimi amebakiza mali, wewe unachobokea za nini?
Za baba yangu zile zinanihusu nini?
Wewe zinakuhusu? Alafu wewe mwanaume, yani wewe mwanaume inabidi utafute za kwako. Acha tamaa babu.
Alafu ukiongea usiniguse guse.
Wewe sikiza nikupange sawa. Sisi wenzio, yani wewe unapotaka kujitoa akili, sisi wenzio tushatoka akili long time. Kwa hiyo unataka nikuletea ule usela nini? Wewe mimi maisha yao nishakataa. Ila unataka kurudisha mimi kwenye usela, usela afu mimi usela siutaki.
Sasa nakwambiaje? Kama kuzurumiwa mpaka mdau wazee, mpira unachezwa golini kwenu mshazurumiwa. Nyinyi mshazurumiwa tayari.
Kwa wewe umetudhulumu. Oya mimi nilikwambiaje?
Mshazurumu. Mshazurumu.
Nilikwambiaje?
Hapana bwana.
Ngoja, nilikwambiaje? Huyu kwa mabadiliko gani?
Mimi
Oya nilisemaje?
Nilisemaje? Oya Mkojani, piga ua garagaza babu. Yaani hizo mali haziondoki kokote.
Zishazurumiwa sasa.
Haziondoki kokote.
Yaani zishaondoka tunasema.
Oh, mimi unasemaje? Unasemaje?
Zishaondoka mzee wangu.
Alafu ngoja kwanza. Wewe unajua usiletee hizo pigo, alafu naamini kabisa wewe utakuwa umemuua mamangu. Wewe utakuwa tulia.
Nisikize ankali.
Tulia. Wewe utakuwa umemuua mamangu Mkojani.
Nisikilizeni basi.
Mkojani utakuwa umeniulia mamangu.
Bwana, unaleta vitu vingine yani.
Nakuchana. Nakwambiaje wewe utakuwa kwa sababu kwa nini ung'ang'anie mali? Mali zinakuhusu nini wewe?
Ndio mshadhulumiwa sasa.
Mkojani.
Mkojani.
Hawa wasazi, hawa tayari washadhulumiwa.
Tulia ni shoa hii.
Hapana Mkojani.
Tulieni.
Shokari.
Hivyo
Huyu mtu ndio.
Nisikilize, ankali nisikilizeni, sawa?
Hapana, hapana Mkojani. Muogope Muumba.
Unajua bro kaongea maneno mengi sana wewe unashindwa kuelewa. Hata ustazi kashazungumza maneno yenye ustaarabu lakini unaleta ukaidi. Kwa sababu sisi tumeshakufuata sana kiustaarabu hapa lakini unashindwa kutuelewa. Unachokitafuta sasa unakipata.
Baridi.
Tumeshatoka.
Bwana sikilizeni madogo. Yaani nyie wote wawili, huyo ustazi anakuwa shahidi. Mwanangu si umekuja na kanzu nyeupe.
Mkojani.
Leo kanzu itatapaka damu hawa watoto.
Mkojani.
Na bwaga wote wawili.
Hapana Mkojani.
Wote wawili.
Mkojani.
Kabadilishe kanzu. Hawa watoto wote na bwaga nao.
Hapana Mkojani.
Na anapigwa mtu chuma, anapigwa mtu chuma
Mkojani, muogope Mungu Mkojani.
Wewe unaongea.
ananyooka. Wewe unapiga unasema wewe dhuluma.
Wewe unasemaje? Hakuna kitu.
Hapana, hapana.
Sasa jamani, mimi labda mimi nataka niwashaurini. Kwanza niliyoyaona kwa bwana Mkojani, mimi naona kama vile ninaota. Siamini na macho yangu, siamini kabisa. Mkojani yule ninomfahamie amebadilika kufikia kiasi kile. Ukweli Mkojani mimi siamini leo niliyoyaona. Ila cha kuwashauri bwana mdogo, punguza hasira. Hasira hasara. Wewe ukiwa na hasira na anko wako akiwa na hasira, mimi naamini hamtoweza kutengeneza. Lakini punguza jazba, umsikilize yeye akiwa juu, nyewe muwe chini. Mimi naamini haki yenu itapatikana. Lakini yeye akiwa na jazba na wewe ukiwa na jazba, naona hapo hakutopatikana maelewano. Kwa hiyo mimi ninachokuombeni, upunguze hasira bwana mdogo. Useme na kaka yako apunguze hasira.
Sawa ustazi, sisi tumekuelewa. Labda tu kwanza tukuombe radhi na samahani kwa yaliyotokea pale kwa Mkojani.
Haina shida.
Nadhani kila kitu umekiona. Na matatizo yote ambayo yamejitokeza pale sisi hatujafurahi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ushauri wako, labda tufanye kitu gani ili tuweze kupata mali zetu, kwa sababu anachokiamua Mkojani mpaka sasa hivi hatujategemea, na hata hatukutegemea kama tutakapofika sisi na wewe yatatokea matatizo kama yale. Labda nini ambacho utatushauri na kutusaidia?
Ukweli cha kukushaurini kwa sasa mie sina, ila niacheni niende safari zangu, ila nitakalolipata, nitakachokifikiria ndani ya kichwa changu, basi nitawaiteni kuja kuambia. Ila kitu kimoja niwaambieni, Mkojani amebadilika, amebadilika kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo mwe makini sana na mkali wenu. Mkojani amebadilika, sio mtu mzuri. Mkojani sio mtu mzuri hata selusi. Inshallah Mwenyezi Mungu atamuondolea mapepo.
Inshallah. Ila ustazi, mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nashukuru, lakini pia hiyo ndo hali ambayo imemkuta mkali wangu. Sasa sijajua amekumbwa na kitu gani, ila tunashukuru sana. Asante kwa msaada wako.
Hamna shida.
Mwenyezi Mungu akutangulie katika safari yako.
Haya jamaa. Haya, tutaonana.
Haya.
Sasa bado tunafanyaje? Maana yake sasa kama janga limeshajitokeza tayari, tunaelekea wapi tena?
Tunafanyaje kuhusu nini?
Mbona uli chakula? Maana mimi nakula muda wote mpaka tonge nimelishikilia nimemaliza, wewe bado tumeng'ang'ana na tonge moja. Kula hutaki. Sasa ukiwa katika hali hiyo, sisi wadogo zako tunakuwa katika hali gani? Wewe ndio kiongozi wa familia na sisi tunakuangalia wewe. Sasa kama ukiwa hivyo, sisi tunafanya nini wadogo zako? Mimi najua unaumia. Hata sisi tunaumia sana. Basi usiwe katika hali hiyo. Mimi nakuomba ule chakula. Kwa sababu utakapokula chakula unapata nguvu na hata jitihada zitaongezeka kugombania haki zetu.
Nafikiri hiyo update ya kula naitolea wapi? Watu tunaishi kama vile mbwa, hatuna makazi maalum eh? Kwa sababu eti ya mtu mmoja. Ankari nani? Yeye nani? Eh? Hebu fikiria, tumeishi na mama vizuri, tulikuwa tunaishi naye Ankari vizuri. Leo hii mama amefariki, yeye anataka kutufanya sisi kama watu wadogo eh? Kila mwamba ngoma vutia kwake. Naona sasa kabisa Ankari anaivutia kwake. Mimi moyo wangu unaniuma. Yaani kitendo cha mimi kila ninapozidi kukaa hasira zinakuja. Eh? Naumia. Sina raha. Yaani ukiniangalia nimekuwa kama mtoto sasa. Nimekuwa ni mtoto mdogo mimi. Yeye amekaa, anaendelea kurelax na familia yake, familia yake inakula vizuri, inakaa vizuri. Kwani sisi anatuweka roho juu? Sisi pia tunahitaji tu enjoy na maisha yetu. Hizi ni mali za kwetu, kwa nini mjomba anang'ang'ania? Yeye nani? Eh? Hebu jaribu kufikiria hata wewe Kilangaso. Nyinyi wadogo zangu. Mama angekuwepo yule asingefanya ujinga wake, ila anachukulia ni watoto wadogo tu. Sasa mimi sijafikia ujinga huo. Sijafikia huko mimi. Mimi sio mjinga. Yaani kitendo cha mimi kusema kwamba sasa naamua kumfanyia Ankari, namuonea huruma. Familia yangu mimi na familia. Nyinyi wadogo zangu mnaniangalia mimi kama kaka. Yeye anataka mali. Yeye nani? Kilangaso. Nani yeye? Kwa nini tunakuwa tunaishi kama vile watu ambao hatueleweki? Kijijini tunakosa thamani kwa sababu yake yeye. Eh?
Sasa huko unakoelekea ni kubaya.
Naumia Kilangaso.
Najua unaumia, lakini shusha jazba. Kwa sababu mwingi wa ujuaji huondoa hekima baadaye. Na ile unajua kabisa sisi familia yetu ni watu ambao tunaheshimika. Wewe ndio kiongozi, sisi wadogo zako. Kwa sababu ukitaka kufanya hivyo yanaweza katokea matatizo ni makubwa na hata haki zetu vivyo tukazikosa.
Sikose haki. Kilangaso, unakosa haki. Eh? Unakosaje haki Kilangaso? Mali yako, viwanja vyako, nyumba zako, mashamba yako, unakosaje haki? Eh? Yaani kwa hili sitokubali mali yetu ipotee. Afe mtu, nife mimi, mali lazima ibaki ndani ya mikono yetu.
Hebu acha kuwa hivyo. Kwa sababu anakuambia ukitafuta kwa muda mrefu hutakiwi kuchoka, lakini bado unatakiwa uendelee kupambana ili mradi upate haki yako. Sasa tujaribu kuwa pole, hata busara zitapatikana na mali zetu tutazipata za mama yetu. Kwa sababu ankali anachokifanya yeye anaona ni sahihi, lakini anakosea. Kwa brother, nakuomba ushushe jazba. Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja. Mimi nina wazo. Nilikuwa nataka tuende kwa mwenyekiti, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa serikali. Anaweza akawa na maamuzi sahihi ya kutushauri sisi, hata yeye akatupa nguvu ili mradi tupate haki zetu. Hatuwezi tukaacha tu mali za wazazi wetu zikapotea hivi hivi kwa sababu ya ankali.
Safi sana Kilangaso. Umefikiria kitu kizuri sana. Good idea.
Shikamoo.
Maraba.
Mambo vipi?
Mbona mkia mzee?
Nyamkia vipi babu? Mimi na udugu tayari tushakataana.
Eh?
Wewe mtu tushakataana. Eh, hivyo yani tunaishi. Shika hii.
Nini hicho?
Utajua mwenyewe, shika.
Sipokei bila kusema mzee, sipokei kitu chochote. Kuna kimeta, kuna corona, kuna kila kadha wa kadha ya magonjwa ya kuambukiza. Sipokei kitu.
Wewe shika.
Sipokei kitu chochote.
Ankali, pokea hiyo barua ya wito.
Ya nini? Wa nini huo wito?
Hautaki kujua na nini, wewe pokea, angalia humo ndani, unachokitaka kukijua kipo humo ndani. Kwa hiyo cha msingi chukua, usome na utajua nini maana yake kinachotakiwa humo ndani. Kwa hiyo utakachokikuta kuanzia sasa inabidi utekeleze.
Kwa Mkojani. Haya, kamwambieni huyo alo hapo hii barua. Kamwambieni haya, Mkojani kashachukua hiyo barua. Pelekeni taarifa kwa huyo alo hapa hiki kijikaratasi, kamwambieni.
Sasa hiyo unazungumza ni jeuri.
Alafu yani hivyo unavyoongea unanitia gazabu.
Nini? Wewe ndio unatafutia watu kesi.
Nakwambiaje wewe unatafutia watu kesi?
Yaani unakuwa na kuona kinyinyinya alafu sasa hivi unataka kuniambia na kutafutia kesi?
Mimi eh?
Ah.
Pumbavu.
Ah, upumbavu mzee wangu, upumbavu. Upumbavu.
Usinitukane basi.
Upumbavu.
Usinitukane.
Upumbavu.
Usinitukane.
Upumbavu.
Sikiliza mzee baba, au sio?
Aha.
Wewe na mimi tumeamua kutaka vita. Hii vita inaanza, unasemaje?
Mimi baridi barafu.
Au sio? Tumeongea vizuri tu dakika za mwisho leo nataka kuletea mimi uchawa wako. Mimi sio chawa mzee.
Baridi.
Yaani hata babu mwenyewe huwa analiona vijana kama sisi, sio kuwa babu.
Baridi barafu mzee wangu, usitishiki Guantanamo mimi mwenyewe pia.
Au sio? Au sio? Wewe Guantanamo, mimi bendera chuma mlingoti chuma.
Guantanamo. Guantanamo. Baridi barafu.
Ula ula msamba mbelenya miaka mingi hatujafilimba ulembe. Huu mwaka kinaeleweka.
Bwana wewe baridi mzee wangu. Mimi mwenyewe pia siongei sana.
Siongei sana mzee. Mimi siongei sana.
Nasemaje?
Shokari.
Nasemaje?
Nasemaje?
Vita ni vita mura.
Au sio? Hiyo hapo digili.
Bwana fresh.
Au sio?
Bwana oya, oya mzee wangu.
Haina noma. Oya, usiniambie kitu.
Baridi. Yaani hamna kitu chochote baridi.
Sheria.
Nataka kunitisha mimi. Kwenye mali ya baba yangu mnitishe. Hiyo nakufa kweli hiyo. Kwako Mkojani. Barua ya wito serikali za mtaa. Pumbavu. Serikali za mtaa hapo karibu. Hata ingekuwa kwa mkuu wa mkoa. Afe mtu afe kipa afe beki.
Bwana Mkojani, nimekuita hapa, tuna mawili matatu nataka tuzungumze. Kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa kijiji hiki, basi panapotokea tatizo la kutatua kisheria lazima nisimame kama kiongozi ili niweze kuweka sawa haki zote za kijamii zinazotuzunguka. Hawa mbele yako ni vijana wako, ni vijana ambao wamefiwa na mama yao hivi punde muda uliopita. Lakini pia huyo mama yao wewe ni ndugu yako, ni dada yako. Kwa hiyo kabla sijasema mengi tu niseme kwamba poleni sana na msiba uliowakuta. Ni kazi ya Mola na haina makosa. Nisimame katika cheo changu. Cheo changu wamenifuata hawa mabwana, vijana wako wameniambia kwamba wana mali ambazo wameachiwa na marehemu mama yao na ni haki yao. Baada ya msiba walitaka kuuza ili kila mtu akae na usawa wake, kwa sababu wako watatu. Tuna Nagwa, tuna Kirangaso pamoja na Sundi. Lakini wamesema kuna tatizo, kuna utata ambao ni kipingamizi kikubwa, ni mjomba wao Mkojani. Wameomba barua ya kwenda mahakamani ili swala liweze kutatuliwa kisheria. Nikasema kwa nini lifike mpaka huko? Sisi wote ni wanakijiji. Na uzuri tayari bwana Mkojani mimi ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, we are classmate, tumesoma wote chekechea mpaka nursery school, tumemaliza wote standard 7 class C. Sasa kwa nini tulifikishe mbali? Tunaweza tukalizungumza. Na uzuri Mkojani mimi namjua vizuri. Ni mtu wa dini, ni mtu wa imani, hana mambo ya kishirikina, hana mambo mabaya mabaya. Tukasema nimuite tuzungumze naye ili swala tulimalize hapa pake nyumbani nyumbani. Kwa hiyo Mkojani, kuja kwako hapa nataka niangalie hili swala limekaaje kwa upande wako, lakini kwa sababu hawa ni vijana wako na msiba ushatokea. So what you gonna do?
Hapana. Narudia. Hapana. Au labda nipige katika slogan yangu. Hapana. Bwana, yani katika vitu vyote tutaelewana. Lakini swala la mali za baba yangu ni kitu ambacho hakitakiwi kuchezewa na mtu yoyote. Lazima uelewe hilo. Usiniletee uwenyekiti wako katika mambo yangu ya kifamilia. Hili ni jambo la kifamilia. Uwenyekiti una principle zake. Uwenyekiti kuna mambo yenu ya mambo yenu huko ya udalali udalali. Lakini hili linahusu familia yangu. Huwezi kuchukua masuala ya kifamilia ukayapeleka kwa mwenyekiti. Mimi mwenyewe ni mwenyekiti wa familia yangu, ndo Digala mwenyewe Kingunge.
Ndio maana nimechaguliwa kuwa mwenyekiti, kwa sababu migogoro inahusiana na kijiji hiki. Hii ni ardhi, ardhi yote iko chini ya serikali. Sawa, ndio maana imefika katika eneo langu, lazima nisimame na nijue haki ya msingi kwa kila mwanakijiji.
Sio na sasa mimi pia mwenyekiti wa familia yangu wa ukoo.
Sasa nyinyi ni wanakijiji.
Ankali, mbona unakuwa mjinga bumbwani usiokuwa na akili? Mwenyekiti anazungumza vitu vya busara kabisa. Wewe kila kitu unachofanyia unapinga. Tumekuja tumefuata sheria kiustaarabu sisi watoto. Tunafuata mwenyekiti huyu hapa lakini hutaki kuelewa. Wewe kumbe ni mpumbavu una akili wewe.
Ni hivyo hivyo kama tulivyoniambia.
Kwani wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Kila mtu akushinde, wewe nani?
Mimi ankali wako.
Yaani ninachokiamua mimi, yaani liwalo liwe, yaani liwalo na liwe na baridi. Yaani hapa mimi simuogopi mwenyekiti, simuogopi mtu.
Oh bro.
Yaani lolote unalotaka litakuwa Mkojani, ama zako ama zangu.
Bro.
Wewe nani?
Bwana tulia, anapigwa mtu ngumi 21.
Au sio?
Baridi barafu.
Baridi, sheria hizo.
Baridi sheria.
Sikiliza, huyu ni mpumbavu hana akili.
Ngoja. Mwenyekiti unamwona?
Kimaliza.
Unaona mwenyekiti.
Mwache.
Mwenyekiti.
Mkimaliza mtaniambia.
Mwache. Unajua? Wewe unajua unazingua.
Bwana mkubwa, kwanza nimekuja hapa nataka tuongee mimi na wewe wawili tu mara moja, angalau tuweze kufikia katika mwafaka. Yale ya jana yaliyotokea pale, naamini kabisa chanzo ni wewe. Sasa kuja kwangu hapa nataka tuongee kishikaji, sawa? Huu wenyekiti wangu, cheo nilicho nacho nakiweka pembeni, tunaongea kiwanawana, sawa? Yaani hapa tunaongea kimwana mwana, unaelewa vizuri? Nataka uniambie kile ulichokifanya jana ilikuwa ni makusudi au bahati mbaya? Kwa sababu mimi katika upeo wangu wa akili, jinsi nilivyokuwa nakuona unavyozungumza na wale watoto na watoto wanataka haki zao, wewe ulikuwa unajaribu kubadilisha ukweli kuwa uongo, uongo kuwa ukweli. Sasa hapa tupo wawili, niambie tu uhalisia kabisa, kinyumbani nyumbani, kama mwana.
Mimi labda nirudi hapo hapo kwanza, kwa sababu umesema tuzungumze kiwanawana. Kwa hiyo hapa nazungumza kama mtu na Mwanaisha, Mwajuma, Mwashabani, Mwaija, Mwantumu,
Kama mwanao, wewe mzazi wangu, mama.
mwanangu.
Wewe mzazi wangu mimi umenizaa.
Basi tuweke hapo hapo kiwana.
Ndio hapo hapo unapotaka mimi hapa. Kishikaji.
Kishikaji.
Lete kashida.
Ukweli ni kwamba jana mimi nilidhamiria, alafu vyote nilivyovifanya ni makusudi. Hakuna hata kimoja kwamba pale labda nisaizi niseme shetani, labda nilighafirika kwamba vurugu zilizotokea labda ni mihemko tu ya jazba ilinikuta tu. Yaani ni kama nimempiga mtu mtama stejini, nimezamilia. Sijui umeshaniliwa bwana. Nikuulize kitu. Wale watoto wana baba yao Dar es Salaam, Temeke.
Namjua.
Baba yao kule ana mabiashara yake makubwa makubwa. Ana gereji, ana maduka yake ya nguo, ana petrol station, ana sabuni za kunukia.
Na sheli. Ndio.
Sijui umenielewa. Kwa bahati mbaya yule bwana mkubwa kule Mwenyezi Mungu akamchukua akafa. Je, mimi kule naenda kudai urithi?
Sasa wewe ukadai ulisi wa nini? Wewe uhusiki.
Kwa taratibu twende taratibu.
Ulisi ule tayari ni wa baba yao, wanatakiwa warisi wao na sio wewe.
Sawa sawa. Safi. Safi sana. Wewe bwana, mwenyekiti, tulivyokuwa tunakuletea ujumbe tulikuwa tuna akili timamu, yani hujatushawishi kwa hela.
Na mimi nina akili timamu sana.
Sasa ni hivi, kama kule mimi sihusiki kwa sababu ule urithi ni wa baba yao. Sasa wao wanahusika vipi kwenye urithi wa baba yangu?
Kwa sababu yule ni baba yao wao.
Sasa.
Sio baba yako. Wale watoto wana mama yao. Huyu mama ana baba yake. Baba yake ndo babako wewe. Wewe na dada yako ni baba mmoja. Nyinyi ndio mnatakiwa mlisi zile mali za baba. Wakati wa mkoa wawili. Sasa hapa dada amepasi away. Baada ya kupasi away kuna watoto. Ni children, baby. Ni watoto wa dada yako ambao pia wao ni watoto wako. Kwa sababu mama hapa hayupo, wao ndio wanatakiwa wakabe ile space ya ulisi. Ule ulisi wa kwao. Vile vitu vya mama wanatakiwa vichukue wao.
Sasa hapo sasa. Mimi labda nikwambie kitu kimoja bwana, usichokijua ni kwamba wao unapoteza muda. Wale hapa hawawezi kupata kitu chochote. Alafu usijitie wewe mwenyekiti kwamba wewe labda mkubwa sana ndio ujue mimi nitakuogopa. Mimi siogopi bwana cheo chako bwana.
Sasa nakwambiaje? Narudisha cheo changu na kirudisha hapa. Nasemaje? Kama mwenyekiti wa kijiji hiki ambaye mimi natambua haki ya mwananchi wangu na sitaki haki ipotee. Hili nitalisimamia kidete for the number 1 kwamba lazima wapate, kama sio ground of the ground kiwanja, watapata nyumba. Haki yao wataipata.
Sasa wale wapate kitu chochote alafu nifanye kitu chochote na una cheo chochote cha kunitisha. Wewe una nini wewe?
Mimi mwenyekiti naweza kufanya kitu chochote kibaya.
Wewe unifanye nini? Nani anakujua wewe? Serikali yenyewe kujua je kuja hata rais hapa toka tumezaliwa afu unajifanyia wewe mwenyekiti, una mwenyekiti gani wewe?
Nisijulikane mimi.
Wewe anakujua nani wewe?
Wewe sitambuliki. Wakati kitu chochote kinaanzia katika ngazi ya shina. Ngazi ya shina kuna mwenyekiti wa serikali za mtaa, ndo mimi ambaye nasimamia vitu vyote. Hujaona kwenye kura za maoni nani amesimamia?
Unatumika kama chawa tu.
Natumika kama vipi?
Kama chawa tu.
Si ndio hivi inapotumika sasa?
Sasa ndio una chochote cha kumtisha mtu, una mshahara. Yaani wewe mwalimu wa shule ya msingi anakushinda.
Analipwa mwisho wa mwezi, ana PPF, ana mambo yote yale ya pension. Wewe huna chochote.
Jamani, mimi kipindi cha kampeni hela ninazopata ni zaidi ya huyo mwalimu.
Au sio?
Sasa nakwambiaje wewe usitake kuzungusha mambo.
Wale watoto wapate kitu chochote alafu ntishi.
Na wewe mwenyewe vile vile untishi mjinga wewe.
Sasa wewe unachokifanya unalazimisha nani hukumenyamua. Yaani kabisa una akili zako lakini unaforce kabisa nani hukumenyamua.
Wewe unachokifanya unaleta ujanja ujanja tu kwamba wewe ndo mtundu sana, unaweza kuzima moto kwa nasemaje, haki lazima wapate kama watoto wa familia, kama watoto wa marehemu dada yako.
Hawapati kitu chochote.
Pale wanapata.
Wewe una hata akili wewe.
Wewe ndo una akili.
Wewe unaniletea zile hadithi za kwamba huyu hapa ndugu yangu mtoto wa mjomba na shangazi yake walikutana kwa babu ba mdogo baba mkwe aliozaliwa na shangazi yake, ukija kumtafuta katika familia Bakhresa ndugu yangu, ndio unaniletea habari hizo za kipumbavu.
Sasa nakwambiaje wewe usitake kuzungusha mambo.
Nini?
Wewe nakwambia wewe unaingia pabaya.
Wewe usinyoshe kidole.
Shimo la tewa linakuja na nakuonyesha kidole wewe nakutia.
Usinyoshe kidole.
Odi.
Nani wewe?
Mimi hapa mwenyekiti wako bwana Tindikali hapa.
Mwenyekiti.
Mwenyekiti wako wa kijiji hiki hapa, kama baki nje huko. Ubao wa nini?
Kwenye shughuli zangu tunapenda kutembea na ubao. Usinipangie cha kuposti.
Au sio? Sawa sawa. Sasa mimi bwana nimekuja hapa kwa heri, sio kwa shari. Na najua bado una hasira na mimi, lakini niko hapa kwa moyo mkunjufu pia kwa ajili ya kuleta haki kwa kila mwanakijiji wangu. Wewe bado ni mwananchi wangu, mimi ni mwenyekiti wako, lazima utambue hilo. Kingine kubwa ambalo limenileta hapa, jana ofisini wamekuja bwana Nagwa, Kirangaso pamoja na dada yao. Wamesema hivi, katika zile mali za urithi wa mama yao, wako tayari kuuza nyumba aiza shamba kivyo vyote vile, wewe utake usitake. Lakini nikasema hivi, sio haki. Mimi ni mwenyekiti, lazima nisimamie haki za pande zote mbili. Kwa hiyo nikanyanyua mguu wangu kwa kufuata sheria, nimekufuata na kujua wewe una utata wako, lakini nimekuja kukuuliza kwa hili linalotokea, uko radhi?
Siko radhi. Nyeupe, siko radhi. Naomba nikuulize kitu. Wewe unavuta bangi?
Bangi? Bangi sivuti, mimi navuta kamba.
Au sio? Sasa kila nikiangalia hili jambo tayari umekaa katika upande wa rushwa na kujua bwana Tindikali, haiwezekani unashabikia kitu ambao ukweli unaujua. Wewe hujui ukweli. Vilifanywa na nani katika kijiji chetu? Nani alimpa urithi mjomba? Nani?
Kwa mimi nimekuja hapa ni bangi hizi.
Ni bangi. Yaani wewe unapelekeshwa kwa nguvu ya mihadarati, ni bangi. Jambo tushaongea wiki nzima, tunaongea kitu kimoja mzee. Kila siku tunaongea kitu hicho hicho.
Sasa mimi mwenyekiti bwana Tindikali, kweli kama nataka nipige hiyo rushwa, nina haja gani ya kuja huku? Sinapiga kule juu kwa juu tuona shangaa nyumba ishauzwa au kiwanja kishauzwa, watu tumekaa kimya, tumekula kobisi, tushafanya mabonjoaji, tumetulia.
Sasa unaangalia na mtu kumfanyia mabonjoaji wengine chuma cha